Mmemaliza mwaka kwa ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya Bodi. Kwanza hongereni, lakini pia kama mwenyekiti wa timu ya Pamba, wajuze wana Mwanza ushindi huu umeupokeaje na kuna jambo gani kuelekea katika mzunguko wa lala salama wa NBC Championship?
Kwanza kwa niaba ya mstahiki meya wa jiji na halmashauri ya jiji zima nitoe shukrani zangu kwa wananchi wote wa jiji la Mwanza walioshiriki katika mchezo kutupa hamasa. Lakini waandishi wa habari kwa kufanya kazi nzuri ambayo inapeleka habari za Pamba na michezo katika jiji la Mwanza. Ninachoweza kusema ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mzunguko wa kwanza kwa ushindi na tumejifunza nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye raundi ya pili. Tutakwenda kukaza buti, kujipanga, kufanya vikao vyetu chini ya mwenyekiti wa bodi, mstahiki meya, mkurugenzi ambaye ni katibu wa bodi na sisi management na mimi mwenyekiti na wengine, ili tuweze kuona tunafanya namna gani kuhitimisha. Lakini yote kwa yote leo tunafurahi kwa sababu tunatarajia kuanza mwaka mpya na kushinda, ni jambo jema sana. Kwa hiyo nishukuru sana kwanza Mwenyezi Mungu, benchi la ufundi, wachezaji, kama nilivyosema waandishi wa habari, lakini wananchi wote wa jiji la Mwanza na watu mbalimbali kwa kuweza kufanikisha tukashinda. Si jambo dogo, na changamoto kubwa tunaipata ni kwamba kila Pamba inapoingia, kila timu inaipania sana, aidha kwa hofu au kwa jina la timu ya Pamba, kwa sababu ilikuwa inatisha sana. Kwa hiyo tunapata kazi ya ziada sana, lakini ushindi usio haba, ni ushindi mzuri na sisi tunajivunia sana.
Kwa hiyo malengo ya viongozi wa Pamba, tutegemee Pamba itapanda moja kwa moja au itapambana tena kwenye play-off?
Unajua katika hii ligi ukipanda moja kwa moja ni rahisi zaidi kuliko playoff. Playoff unacheza na timu ambazo zimeshacheza ligi kuu, zina uwezo wa kila kitu, ni timu kubwa. Ni sawa sawa unachukua tembo na sisimizi alafu tembo anapita juu yake, hawezi kupona. Salama yetu sisi wana Mwanza ni Pamba kuhakikisha kwamba inashinda kwenye hii ligi inaingia vizuri. Tusitegemee playoff, hiyo ni silaha ya pili ikishindikana hii. Lakini kwa silaha ya kwanza ambayo tunatakiwa tuipate ni hii ya kushinda kwenye hii ligi na ambayo tunaanza. Lakini shindikana kwa yote kwenye playoff. Lakini mimi binafsi kama mwenyekiti na viongozi wenzangu hatutarajii kwenda kwenye playoff kwa sababu tumeona matokeo yaliyotokea nyuma, na sasa hivi tuombeeni, tushirikianeni, tuwe kitu kimoja, tusaidianeni, zinazobaki mechi tushinde. Hicho ndio kitu kubwa. Kama leo ambao umefanya kazi kubwa.
Tumeshuhudia mwanao akitangazwa kurejea katika timu ya Pamba na wewe ni mwenyekiti ambaye ni baba yake. Kiwango chake unakizungumziaje?
Kwanza kabisa mimi mwenyewe nimejua leo, huwezi kuamini. Nimejua leo kwa sababu nimeona kwamba anatangazwa, akanificha, hakunieleza, lakini kuja kuchunguza kocha akasema alipendekeza, kamati ya usajili ikapendekeza, akasajiliwa. Lakini mimi ninavyojua ni mchezaji mzuri, amecheza ligi kuu, ana experience, bado umri wake ni mdogo, ni swala la kushirikiana na wenzake kufanya mazoezi, na mimi na imani kwamba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa mwalimu aliyopo kwenye timu na wachezaji wenzake kwa kushirikiana atafanya vizuri, kwa sababu yeye ni mwana Mwanza, Pamba ni ya Mwanza, sisi ni wana Mwanza, tutashirikiana vizuri sana. Kinachoongelewa hapo ni Mwanza ishinde, ndicho kitu kikubwa sana.
Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.